Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Bana, nataka nikuonyeshe namna nzuri ambavyo unaweza kucompress vocal yako kwa kutumia plug. Kama una mic ambayo haina uwezo, haitoi punch nzuri katika vocal. Kwa hiyo kuna plug moja ambayo naenda kukuelekeza namna ya kuitumia ikakupa matokeo mazuri sana. Hii plug inafanya vitu vili kwa haraka haraka tu. Ina boost mic yako kuwa mic ya bora, kuwa vocal nzuri yenye quality kali, lakini pia yenye power. Tukitoka kwenye compress vocal kuifanya iwe na uwezo mzuri, lakini pia inaweza kuget noise, inaweza kutoa hata mungurumo, ikatoa na bass, ikaifanya sauti kuwa smooth kabisa laini. Okay? Kama wewe ni mgeni ambaye umeweza kunifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu hii, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hii, lakini pia kitu cha pili, gusa alama ya kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye chaneli yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Okay? Bila kupoteza muda, tuende kazi. Yeah. Plug yenyewe kuna namna nyingi ya kuiweka. Unaweza kuadd group hapa, baadaye ukasema stereo, alafu baadaye ukaisend hii hapa track yako katika group. Unaweza kufanya hivyo, lakini pia unaweza tu kuingia katika track hii hapa na ukaja kuichukua plug hii hapa ambayo itakusaidia kuifanya mic nani vocal yako ambayo umerekodia katika mic ndogo kuwa na uwezo mzuri wa kuperform vizuri katika sound. Okay, nita search mimi plug yangu hii hapa, nitaiopen namna hii hapo. Ukiangalia ni plug ndogo tu, lakini ina uwezo mkubwa sana, itakupa matokeo mazuri zaidi na zaidi. Hii hapa. Okay, tunafanyaje ili tuweze kuona kwamba inafanya kazi kwa uwezo gani au kwa namna gani? Okay, cha kufanya hapa sisi ni tuta mute hapa, alafu bado tutasikiliza before ina sound vipi. Sorry, kuna kitu hapa hakijakaa sawa, naomba nikiweke sawa. Okay, twende tukasikilize before ina sound vipi. Before ina sound hivi. Ni nani kama wewe Baba? After, baada ya kuweka plug. Haya, kuna volume kama ngapi? Kuna vipengele vingi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lakini nitakuonyesha ambavyo vinaweza vikafanya kazi kwa haraka haraka.
Ni nani kama wewe Baba?
Ya kwanza hapa, Okay, lakini pia kuna hii hapa.
Ni nani kama wewe Yahweh?
Okay, unaona?
Ni nani kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Yahweh? Nasema ni nani kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Yahweh? Nasema ni nani kama wewe?
Okay, before ilikuwa na sound hivi kabla ya kuweka nani plug hii hapa.
Baba.
Ukisikiliza kwa chini utasikia kuna mungurumo fulani hivi. Utasikia kuna bass. Sikiliza.
Ni nani?
Baada ya kuwasha hapo kwenye hii ni nani? Twende.
Ni nani kama wewe?
Okay, unaona kabisa kwamba imekaa smooth, imekaa vizuri. Kilichobaki ni kumix tu na kuituliza katika hizi hapo uchafu chafu.
Ni nani?
Before kwenye hiyo ni nani? Sikiliza jinsi ambavyo inapita.
Ni nani?
Ipo chini lakini afu pia ina ubeze fulani hivi. Tukiwasha hii hapa.
Ni nani?
Inaamka kabisa yani.
Ni nani kama wewe Yahweh?
Naona kitu kama hichi hapo. Kwa hiyo hapa plug inakusaidia sana kuongeza karata ya mic, wale ambao mnatumia mic ndogo sana kama BM800 na mic zingine ambazo havikizi vigezo ambavyo vinatakiwa katika production au katika utengenezaji wa sauti nzuri. Inaweza kukupa asilimia kadhaa kusogea kwenye Kwenye professional mic kidogo, okay? Kidogo ukawa na asilimia kadhaa kutokukosa kabisa asilimia. Kwa hiyo hapo plug inaweza kukusupport sana zaidi na zaidi. Okay, kwamba assume before ina sound hivi,
Ni nani?
Lakini after ina sound hivi.
Ni nani kama wewe?
Okay, kwa kama una mic ndogo au huna sound card unatumia mic ya mchongo tu, lazima upate matokeo mabaya. Lakini ukiwa na plug hii hapa itakupa matokeo mazuri zaidi na zaidi, itakufanya upate matokeo mazuri. Okay, hapa plug. Hapa plug ukitaka kupata nicheki kwa namba yangu inayopita pale au 0613134736, nipigie kwa namba yangu tuweze kufanya biashara. Na iuza shilingi 6500, unaweza kuipata kabisa na kutumia hii hapa plug, unaanza kutengeneza vitu ambavyo viko konki kabisa katika studio yako hapa. Paka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika kipindi kingine tena.